Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
ANDABWILE.
ANDABWILE.
ANDABWILE, watu wengi wanakosea hilo jina.
ANDABWILE.
Azizi ANDABWILE, sio eh?
ANDABWILE.
ANDABWILE Mwambo Alaswa, au
Yeah.
Mimi peke yangu ndo nalitamka vizuri.
tumelikosea tena? Wanasema bili bwana mpe Azizi, bili zote mpe Ali.
Ali, Ali. Kina Ali wengi, Ali kama yupo jamani.
Eh.
Sio Azizi tena.
Sio Azizi.
Vipi mtaalamu?
Shwari kabisa, uko vizuri?
Mambo yanasema bwana, tuambie namna ambavyo maendeleo ya timu mmerejea yapoje kidogo.
Shwari kabisa, tuko vizuri. Kama unavyoona leo ni siku ya kwanza tangia kidogo tulipata mapumziko. Kwa hiyo ndo tunaanza mazoezi siku ya leo. Nadhani morali iko juu, ingawa hapo katikati tumepitia kidogo challenge ambayo kila timu inaweza kupitia, lakini sisi kama wachezaji tutahakikisha raundi ya pili inapoanza hapa tunaanza vizuri na tumalize vizuri.
Aziz,
Bye. Naam.
wakati unaanza career yako ya mpira mpaka hivi sasa ukiwa Yanga Afrika, ni mechi gani ambayo ni ngumu sana uliwahi kucheza? Sisi tunafahamu bana, ambao tumecheza mpira, kuna mechi unacheza ukimaliza hata kula kwenyewe unaona mtihani, unaoga unalala. Kuna mechi gani ambayo umecheza intensity ilikuwa kubwa, wewe kama kiungo ulitumia energy kubwa sana popote pale kwenye klabu ambayo ulicheza, mpaka nidhamu ya kula siku hiyo pengine ikawa ndogo, aidha umechelewa kwenda kula ama hata kula hujala kabisa kwa unapumzika, energy ilikuwa kubwa uwanjani?
Ni msimu wa 2021 22 nadhani tumecheza kwa Mkapa, Mbeya City na Yanga. Tumetoka sare.
Na Yanga hii kipindi hicho kwa Mbeya City.
Tumetoka bila bila. Ilikuwa mechi tough sana. Ya, kama unakumbuka kipindi kile Nabi yupo, ya timu ilikuwa ya ushindani. Kwa hiyo, yeah, ndio hiyo mechi ambayo
Na unaweza kusema hapo hapo uwanja wa Mkapa labda ni uwanja wako ambao wewe unafanyaga maajabu, kwa sababu mechi hiyo ulifanya wonders. Kuna mechi ambayo national team mpaka watu wanasimama wanakupigia makofi. Sikumbuki ni mechi gani, lakini national team ilikuwa. Kuna mechi za Yanga chini ya kocha ambaye aliondoka, nani yule mzee wa Minuno, Romain Folz, ulikuwa unafanya wonders sana.
Roman Falls.
Unaweza kusema Benjamin Mkapa ni uwanja wako bora kabisa kila ukiukanyaga kwenye mechi yote ambayo unacheza.
Hapana, maybe ndio labda tu kwa sababu mara nyingi watu hutumiagi uwanja ule maybe. Kwa hiyo ikipatikana nafasi ndo kama hivyo maybe. Lakini sio kwamba ndo uwanja wangu ambao unafanyaga maajabu, hapana. Na tukiendaga pale nadhani mimi nafuataga maelekezo ya mwalimu tu, kile ambacho anahitaji kwenye mchezo husika ili tuhakikishe ya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaweza kutujalia kidogo hiyo mechi ilikuwaje kwa ambao tumezaliwa mwaka 2019 hapa ndo tumezaliwa, hiyo mechi ilikuwaje dhidi ya Yanga?
Ilikuwa mechi tough kama unakumbuka kipindi kile Yanga ndo yani nadhani ilikuwa msimu sio wa pili sio wa kwanza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ya walikuwa na timu ya ushindani ambayo yani kila muda anakuja kwako, yani kila muda wanatamani wakufunge, kila muda yani ukiangalia timu
Muda wewe kiungo hapo unatimiza majukumu mengi kweli.
kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa kila aina ya watu ambao walisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Kama nakumbuka kipindi kile wakina Saido na wakina Faisal wako, wakina Mayele wako, wakina Aucho na wakina Bangala. Kwa hiyo ilikuwa timu ambayo yani ina kila aina mchezaji mzuri. Kwa hiyo ya ilikuwa timu ya ushindani sana.
Sawa sawa.
Tuambie ushindani wa namba ndani ya kikosi, especially kwenye namba yako unaocheza kiungo cha ukabaji. Kuna kipindi ulikuwa unapata namba zaidi, kuna kipindi sasa hivi nafasi unaingia sana kipindi cha pili. Ushindani wa namba ndani ya kikosi chini ya kocha ipoje?
Ushindani wa namba kila sehemu upo, mimi ninavyoamini. Kwa hiyo kila sehemu ambayo ukienda ushindani utakutana nao. Kwa hiyo lakini sisi kama wachezaji tunachoangalia ni maendeleo ya klabu. Kama timu ikifanya vizuri, kila mtu anakuwa na furaha. Kwa mfano akicheza Duke namba 6, timu imepata matokeo mazuri, kila mtu anakuwa na furaha. Akicheza Damaro tuko sawa, kwa sababu lengo letu ni kusapotiana kuhakikisha kwamba klabu inasonga mbele.
Sawa Azizi, nataka pia unijalie hii kwako wewe binafsi, wasemaji wana mchango gani kwenye career ya wachezaji, na kwako wewe msemaji kama Ally Kamwe ukiwa ndani ya Young Africans ana mchango gani kwako wewe binafsi?
Mchango ni mkubwa kwa sababu sometimes unajua kama wakina Ali ni kiunganishi. Sometimes kiunganishi kati ya bodi na mashabiki, unaona. Na wakati huo wakina kama Ali kama huyo mtu wa mpira na pia ni kocha, kwa hiyo anaelewa mpira. Kwa hiyo sometimes kama wachezaji kama sisi sometimes tunashauriana kama kimpira, kama mtu na mdogo wake anakuelekeza mapungufu yako unavyocheza sometimes. Kwa hiyo wana mchango mkubwa kwa sababu kama nilivyoongea ni viunganishi. Sometimes unaweza kawa mashabiki wasionane na viongozi, lakini ile ripoti ambayo wanaitoa kwa mashabiki, mashabiki wanajua kabisa hii imetoka kwa nani? Kwa viongozi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni faida kubwa sana kuwepo kwenye timu. Yeah.
Mji wako pendwa kati ya Dar es Salaam na Mbeya, Mbeya City,
Na Kyela.
Hasa Kyela sipo Mbeya.
Mimi napenda kukaa Kyela. Yeah,
Dar es Salaam na Mbeya? Mbeya.
Mbeya.
Mziki au movie?
Inategemea. Inategemea kama nasafiri nasikiza mziki, lakini kama nika hela.
Hela kwanza.
Hela.
Kama unakunyuka. Pengine ni moment gani ambayo inakuingia haswa, maana ukishangilia goli huwa unawaita ndio unakwenda kushangilia?
Ile staili ya kushangilia ni na marafiki zangu wawili hivi. Mmoja anaitwa Kefi, mwingine anaitwa Edward. Mara nyingi wao washikaji tukiwaga nyumbani labda nikiwaga Kyela, ndo kama hivi, kama kuna mtu mwingine akizingua kumcheka ndo wanatumia ile staili ile kumcheka. Kwa hiyo mara nyingi ndo kwa siku nikamwambia siku nikija kupata nafasi ya kufunga nitakuja kushangilia kama hivyo. Kwa hiyo kama staili yao.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.